Iwaangazie kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu waombolezaji, ndugu zangu wanafamilia ya chuo hiki, mmekusanyika muda huu ambao sio kawaida yetu kukusanyika kwa wingi huu kwa sababu ya tukio tulilo nalo mbele yetu. Tumekusanyika ili kumuomba Mungu. Mungu atusaidie kuelewa tukio hili tukiwa na imani, tusikate tamaa. Basi tunapoanza tukio hili la kumwombea dada yetu, mtoto wetu, ndugu yetu, tuanze pia kwa kujiombea sisi wenyewe ili Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia kuelewa kwa kina fumbo hili kubwa la kifo, na ili tuweze kuelewa njia sahihi za kuchukua katika kukabiliana na masuala ya namna hii. Basi kabla ya kumtolea Mungu sala zetu, tuje mbele za Mungu tukijitambua kwamba hakuna mkamilifu kati yetu. Kila mmoja ni mdhambi. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha ili sala yetu hii iweze kupata kibali mbele zake. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Hadi misibani unachelewa.
Tuombe. E Bwana, E Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Tunakuomba umjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Akwilina aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Mwenye haki, ingawa amekufa kabla ya wakati wake, atastarehe. Kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata kipindi alipokaa katikati ya wakosaji akachukuliwa. Naye akafahamishwa ili uovu wake usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usihiri wa utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa hupotosha akili zilizo nyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Wala kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Mwanadamu siku zake ni kama majani, kama ua la kondeni ndivyo asitawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahala pake hapatalijua tena.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bali fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Shangilio. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Bwana awe nanyi.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi 12. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Wapendwa, neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Wapendwa wana wa Mungu, tumekusanyika mchana huu kupeana pole. Kwanza nianze kabisa kwa kuipa familia ya Akwilina pole. Poleni sana kwa msiba huu ambao umekuja kama misiba inavyokuja ghafla bila kutegemea. Kwa nawapa pole sana. Jueni kwamba sisi kama watu wa imani tunamwamini Mungu, na kwa hiyo tuna imani kabisa Mungu aliyemchukua kwa namna aliyomchukua, Mungu ana mpango wake. Kwa hiyo naomba kuwapa pole sana, najueni kwamba tuko pamoja, tuko pamoja, tukimuomba Mungu pamoja atusaidie kuupokea msiba huu. Vile vile naomba familia ya NIT. Hii ni familia iliyoishi na marehemu, wanajuana vizuri sana, na kama nilivyosema, marehemu ameondoka ghafla bila kutegemea na inaumiza. Kwa hiyo naomba niwape pole sana wana NIT. Vile vile waombolezaji wote tuliokusanyika hapa kwa nia nzuri ya kufarijiana, kuwafariji wanafamilia, kuwaonyesha kwamba tuko pamoja, kuwafariji wanachuo na familia nzima ya chuo na sisi wenyewe, kwa sababu tunapokutana na swala la kifo huwa linatisha na kulibeba mwenyewe sio rahisi. Unahitaji ndugu zako, rafiki zako Wajumuike pamoja na wewe kulibeba. Katika hili, kama nilivyosema, limetokea kwa namna ambayo limetokea, na tumekusanyika mchana huu kwa wingi huu kwa sababu limetokea kwa namna ambayo labda sio ya kawaida, kwa sababu sio kawaida kuwa na msiba hapa. Tushakuwa na misiba, lakini huu umekuwa msiba tofauti kidogo. Tunaona kabisa kwamba ni msiba kwa namna moja au nyingine, msiba wa kitaifa, ni msiba wa Watanzania. Na tulivyokusanyika hapa kama Watanzania, hatujali imani, hatujali jinsia, hatujali urefu au ufupi, hatujali umri. Tumekusanyika kama taifa kupeana. Tuombe Mungu basi, kwa sababu tulivyokusanyika kwa wingi huu na kwa namna kabisa kwa taifa. Ujumbe wa Mungu kila wakati ni kututakia mema. Mungu hata wakati mmoja hawezi akawatakia watoto wake katika imani yoyote ile, Mungu hawezi akatutakia mabaya. Kwa Mungu ametutaka tukutane mchana huu katika hali tunayokutana, tukimuomba atuonyeshe njia, kwa sababu yeye ndiye kweli na uzima. Atuonyeshe njia ya jinsi ya kuwa taifa, ya jinsi ya kuwa watoto wake, ya jinsi ya kuishi maisha yetu tuweze kuyafurahia hapa duniani na mwisho tuweze kuyafurahia huko mbinguni au peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, sipendi kuingia ndani sana ya kwamba kwa sababu limetokeaje, limekuwaje, kwa sababu huo sio uwanja wangu. Kwa hiyo wale wenye hiyo nafasi wao labda watalizungumzia kwa nafasi yao. Mimi nilizungumzie tu katika imani kwamba Mungu ana ujumbe, ana ujumbe kwetu sisi, na hivyo watoto wake bila kujali tofauti, tusikilize ujumbe wa Mungu, tuusikilize, tukaufanyie kazi, ili kitu cha namna hii kisitokee tena. Kama tulivyosikia, basi hili tukio nafikiri mpaka sasa hivi hao watu wa habari hawa ndio wanaotuambia kwamba ni amepigwa risasi akafa. Basi mimi siwezi nikazungumzia ni vipi, na ndio maana labda limetuogopesha, ndio maana labda limetugusa, na ndio maana labda kila mmoja anataka kusikia sasa imekuwaje. Ni kweli kama ndio hivyo ilivyoandikwa kwenye magazeti, basi tumuombe Mungu atuonyeshe njia, tufanyeje ili tusianguke tena kwenye hili la namna hii siku nyingine. Hilo ndilo la msingi, kwa sababu limeshatokea. Leo ni Akwilina, tuombe Mungu lisimpate tena mwingine. Hatuko kwa ajili ya kukaa tu na kufanya ibada za namna hii. Tufanye ibada ambazo ni za kumshukuru Mungu kwa mambo mazuri, sio mambo sana ya kufiwa. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atusaidie wote kwa pamoja, lile lililosababisha hili jambo likatokea liweze kweli kufanyiwa kazi ili lisitokee tena. Na ili tuweze kujua namna ya kulifanyia kazi, niombe tu kurudi kwenye masomo tuliyoyasikia. Kwenye masomo tuliyosikia, somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Hekima ya Suleiman. Hii imeandikwa kabla hata ya kuzaliwa mitume wetu, kabla ya kuzaliwa Yesu, kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad, limeandikwa kabla. Hizi ni hekima za waliotutangulia.
Na hekima katika kutenda mambo haya, kwa sababu kwenye kitabu somo limeanza kwa kusema mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake astarehe. Haya sio mimi nayasema, yameandikwa kwenye maandiko matakatifu, na ni kama linatuelezea kabisa tukio lenyewe. Binti huyu bado ni mdogo, na kwa utaratibu wetu wa kawaida hatutegemei vijana wadogo kufa, tunategemea wazee watangulie, vijana watakuja baadaye wakati wa uzee wao. Kwa hiyo tunaambiwa ingawa amekufa kabla ya wakati wake astarehe, atastarehe mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo niwape wazazi na rafiki na jamaa, pamoja kwamba tunasikitika sana, maandiko yanatuambia basi kule kwa Mungu atastarehe kwa amani, hakutakuwa tena na hizi changamoto tunazopambana nazo. Kwa Mungu kuna uzima, kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu kuna upendo, kwa Mungu kuna uvumilivu. Tumuombe Mungu atusaidie tupendane, kwa sababu hili somo linaendelea linasema kwamba huyu aliyekufa amekufa, amenyakuliwa kutoka kwa watu ambao sio vizuri sana kusema waovu. Sasa tumuombe Mungu tujifunze basi, kama sasa hivi tumekuwa waovu, tubadilike, tubadilike, kwa sababu linasema amenyakuliwa kutoka katika kundi la waovu, na Mungu ameona ni bora ampumzishe. Kwa ndugu zangu, tumuombe Mungu atusaidie sana tuweze, ili uze nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri wengi sio siri, tukiendelea kutafakari, saa nyingine labda sidhani kama, sijui niseme kama ni bahati mbaya labda au sijui ni vipi, lakini kwa watu wenye akili timamu, kama ni kweli inavyosema kwamba ni risasi, na risasi haiwezi kuwa imeenda yenyewe, lazima itakuwa imepigwa na mtu, na huyu mtu na imani ana akili timamu, hawezi akawa ni mtu ambaye hana akili timamu, ana akili timamu. Sasa ni nini kimetokea? Kwa nini huyu mtu alipiga risasi? Hilo ni swala ambalo kila mmoja inabidi kuliombea. Tuwe na hekima ili tuweze kuishi kadiri ya maandiko matakatifu yanavyotualika. Maandiko matakatifu yanatualika tujitahidi kwa kila hali iwezekanayo, tujenge amani, tujenge utulivu, tujenge usikivu, tujenge kusikilizana. Kwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie kwa hilo. Sipendi kulinyambua sana, lakini ukisoma hili somo linaelezea haswa hali halisi ya mtu atakapotokea kufa kwa namna aliyofariki, ni lazima kutakuwa kuna kitu ambacho hakijakaa sawasawa, na hiki kitu kinahitaji kufanyiwa kazi. Tumuombe Mungu, tuwaombee wote wale wenye mapenzi mema na wote wale wenye nafasi ya kuweza kulifanyia kazi, ili tuweze kurudi katika hali ya amani, utulivu, upendo na uvumilivu kama taifa, kwa sababu labda ndio hivyo wanavyosemaga, mtoto anapokuwa anakuwa na matatizo yake, kwa sababu tumesherehekea miaka yetu 50 ya uhuru. Sasa sitegemei matukio ya namna hii ni matukio ya mtu aliyesherehekea miaka 50. Inakuwa tena kama tunarudi kwenye teenager miaka 15. Kwa hiyo tusherekee au tuishi wa Tanzania, tuishi kama watu waliofika miaka 50 ya uhuru, ili tuweze kuidhihirishia dunia kweli tumekomaa, tumefika miaka 50.
Basi tunafika mahali tusionane tena kama maadui, tuonane kama watoto wa Mungu, taifa moja ambalo lina lengo moja, kuboresha maisha ya kila mmoja wetu. Kwa tumuombe sana Mungu atusaidie kuelewa hilo, kila mmoja wetu. Vivyo hivyo basi, maandiko baada ya kusema hayo, Yesu naye alipoyasoma haya maandiko, yeye amekuja na mafundisho. Tumesikia somo la Injili. Somo la Injili limesema Yesu alipowaona makutano, kama sisi tulivyokaa hapa, alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, na wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Yesu amepanda mlimani baada ya kuyaona makutano. Na kama tulivyokaa hapa, Yesu alipopanda mlimani aliwafundisha. Na waomba basi wapendwa, kwa kila mtu na imani yake, kila mtu na nafasi yake, kila mtu ambapo Mungu amekujalia kuwatumikia watu, na waomba msikilize haya anayotufundisha. Sitaelezea heri zote, lakini anaelezea heri 8. Na hizi heri wapendwa, kwa vile ni swala la kiimani pia, halina dini, hazina dini, kwa sababu anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri mtu anayemwogopa Mungu, mtu anayejua kabisa maisha yangu haya yako mikononi mwa Mungu, maisha yangu haya siyo ya kwangu, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mtu mwenye kumwogopa Mungu, mtu anayejua kabisa maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tusichezee maisha kabisa, tusichezee maisha. Hakuna mwenye uwezo na maisha. Uwezo ukaenda duka lolote hapo ukaenda kununua uhai. Ingekuwa tunaweza kununua uhai hapo wote tungechanga, tungenunua uhai wa Akwilina angerudi sasa hivi. Lakini hakuna mwenye uwezo huo, ni Mungu tu. Tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Wapendwa, haya ni mafundisho ambayo yanaenda hata kwa mwenye dini na hata asiyekuwa na dini, yanaenda kwa taifa. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Upole. Tumuombe Mungu atujalie kuwa wapole, tupunguze kiburi, tuwe wapole. Basi nisiendelee sana. Ya mwisho ambayo ningependa kuigusia, ambayo naiona kabisa kwa taifa letu pia na kwa watoto wa Mungu wote tulioko hapa, kwa imani zetu tofauti, kwa itikadi zetu tofauti, kwa jinsia zetu tofauti, kwa umri tofauti, kwa mazingira ya kuishi tofauti, kwa kazi tofauti. Maandiko yanatuambia leo, heri wapatanishi. Heri wapatanishi. Na waomba tuisikilize kwa makini. Heri wapatanishi. Tuwe tukubali, kama nilivyosema, tumefika miaka 50 ya uhuru, tumekomaa kiumri, tumekuwa. Mtu mwenye umri wa miaka 50 ni mtu mzima. Kwa hiyo tunaambiwa heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wapendwa tulioko hapa, je, tunajikubali sisi kama wana wa Mungu? Wale ambao wa imani wanatoka huko wajibu labda. Ninyi watu nyinyi mnajikubali kwamba ninyi ni wana wa Mungu? Muwe wapatanishi.
Hii haina tusipopatana tutamalizana. Kama nilivyosema, tatizo sio mtu, tatizo ni kwamba tusipopatana watoto wa Mungu, tukakubali sisi wote ni wana wa Mungu, na tukakubali kuogopa kabisa kwamba uhai wa mwanadamu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna namna tutakavyoweza kuishi pamoja. Hakuna namna tutakavyoweza kuonyesha miaka yetu 50 ya ukomavu wa watoto wa taifa la Tanzania ambao ni watoto wa Mungu wote. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie kuwa wapatanishi, tusiwe wagombanishi, wapatanishi. Hii ni hekima ya Yesu, hii ni hekima yetu wote. Na kwa neno hilo basi nimalizie kwa kusema, kwa vile mimi sio hakimu na sitaki kuhukumu mtu yeyote na sitaki kuchukua nafasi ya hakimu ambayo sijaisomea. Mimi tu kama mtoto wa Mungu, kama walivyo watoto wengine wa Mungu, niwaombe wote tufanye kazi ya upatanishi. Na naliomba wale ambao wana hiyo nafasi, kwa hili lililotokea kwa mwanetu Akwilina limetuumiza, na kwa jinsi lilivyotuumiza nafikiri linahitaji kuponywa, na namna moja tu ya kuliponya, tunawaomba wale wahusika ambao wenye madaraka ya kuweza kulisaidia. Huyu aliyefanya kitendo hiki, baada ya kujulikana, aliombe taifa hili msamaha. Ni hicho tu, hatuna namna nyingine. Hata tungemfunga miaka 30, miaka 40, Akwilina hata rudi, amekwenda. Lakini aliyefanya aidha kwa nia nzuri ikatokea ikawa hivyo, kwa nia mbaya, lakini tunaomba basi vyombo vinavyohusika vikimaliza utaratibu wake, akajulikana huyo mtu, hata kwa kupitia TV au kwa kupitia namna inayowezekana, awaombe wana wa Mungu msamaha, tuweze kupatana na kuishi kama wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Vinginevyo hatutafika mbali. Tumuombe Mungu, tumuombe Mungu kila mmoja wetu katika imani yake. Leo ni Akwilina, huenda kesho itakuwa ni wewe. Sasa hatutaki hilo liendelee, na halitaendelea tu kama mtu atakuwa tayari kuomba msamaha, kujinyenyekeza, kuwa mnyenyekevu na kukubali, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, na waomba msamaha. Kwisha. Tunaendelea kama familia. Hakuna asiyekosea. Lakini unapojaribu kutafuta mbinu, ukaliweka hivi, ukaliweka vile, ukaliweka vile, unazidi kuumiza, kwa sababu mimi kama mzazi, kama sintaelewa, kwa sababu amekwenda na hatarudi, na hatuwezi kununua. Ingekuwa tunaweza kununua, sema nitakununulia mwingine, hayupo. Lakini tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Na ninaomba hapa niseme tu bila hata kuwa na kigugumizi, nafikiri wenye nafasi hii si wengine, ni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano. Tunaiomba kama ilivyokwisha kujitolea kuweka haya mazishi katika level hiyo, tunawaomba pia watusaidie, kwa sababu wao ndio wamepewa dhamana ya maisha yetu wote, wa kike, wa kiume, mrefu, mfupi, Mkatoliki, Muislamu, Baniani, wote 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 wote. Baba yetu ni huyu mmoja, serikali ya Muungano wa Tanzania. Na serikali tuko kama vidole, hatulingani watoto wa familia, lakini wote ni wa mkono mmoja. Kwa hiyo tuna imani kwamba serikali yetu itatusaidia katika kujipatanisha, katika kurudi na kufanya kazi kama watoto wa familia moja. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, tuendelee na maombi. Tusimame tutoe maombi yetu.
Yesu Kristo uliye kichwa kisichoonekana cha kanisa lako takatifu, wasaidie viongozi wetu wa kanisa kote duniani, uwape nguvu ya Roho Mtakatifu ili waweze kuliendesha kanisa lako na watu wake katika dhoruba yoyote na udhalimu, ili waamini wote waonje uzuri wako kupitia maongozi yao. Ee Bwana. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa yote na watu wote, utuangalie sisi watu wako wa Tanzania tunaohesabika kati ya mataifa ya dunia. Kwa baraka yako utuwezeshe kuishi maisha mema kama iwapasavyo wana wa Mungu, na uangazie viongozi wetu wa serikali ili sheria wanazotunga zilingane na sheria zako wewe uliyetuumba, ili daima tudumu katika amani, upendo na haki, ili kila mmoja wetu afurahie uwepo wake ndani ya taifa letu. Ee Bwana. Ee Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, umemchukua mwenzetu Akwilina. Umejua kuwa jeraha walilopata wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kupitia kifo chake haliponi haraka, lakini hatuna budi kuyapokea maongozi yako kwa imani kubwa. Zaidi sana tunaomba uachilie faraja yako kwa waombolezaji wote, ee Bwana. Ee Mungu wa milele, kupitia kifo cha mwenzetu Akwilina uzidi kutukumbusha na kutujalia neema ya kupendana, kutenda mema na kuwajali wahitaji, zaidi sana kujali utu na haki za wenzetu, ili utuitapo tuwe tumevipiga vyema vita vya imani na kushinda. Ee Bwana. Ee Mungu wa huruma, tunawaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali, uwaguse kwa mkono wako ukawafariji na kuwaponya majeraha yao. Pia tunaombea wasafiri wote, hasa watakaosafiri leo kwenda kumpumzisha Akwilina katika nyumba yake ya milele. Walinde dhidi ya ajali, wafike salama na kurudi salama. Ee Bwana. Ee Mungu wa huruma na rehema, tunamwombea ndugu yetu Akwilina aliyemaliza safari yake ya maisha ya hapa duniani na marehemu wengine, hususani wanafunzi wenzetu waliokufa katika neema yako. Uwasamehe kosa lao, na ikikupendeza uwapokee katika makao yako, ili siku moja tuje kufurahi pamoja nao huko mbinguni. Ee Bwana.
Kila mmoja aongeze maombi yake binafsi. Ee Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukae.
Asante. Ni wakati ambao tutakuwa tunakwenda kutoa sadaka, na ninaomba nitoe utaratibu. Wale ambao tuko kwenye matenti yale mengine, vyombo vya sadaka vitapitishwa huko na watu maalum, lakini tenti la viongozi, tenti la wabunge pamoja na madiwani pamoja na tenti la ndugu, chombo cha sadaka kitawekwa na mtaelekezwa mahali pa kutolea sadaka. Wakati huu naomba kwaya iendelee wakati tunamtolea Mungu sadaka, na niombe vile vyombo viwekwe kwa haraka. Viongozi wetu wataanza kwa sisi ambao tuko katikati hapa, na baadaye tutafuata wabunge pamoja na madiwani na viongozi wa vyama ambao wako kwenye tenti hilo jingine, na baadaye tutamalizia kwenye ile tenti la ndugu wa marehemu. Kwaya karibu, wakati tunamtolea Mungu, na ninaomba kamati ya mapokezi mnisaidie hayo maelekezo kwa tenti la viongozi pamoja na hayo matenti mengine yaliyopo kwa ajili ya kutoa matoleo. Karibu kwaya.
Ndugu zangu, vipaji vyetu sasa ni tayari. Salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya huyu mtumishi wako Akwilina apate kuokoka, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba amfikie na kumuona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa njia yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Kardinali Pengo na msaidizi wake Askofu Nzigilwa, waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Akwilina uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, Na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tusali kama Bwana alivyotufundisha. Baba yetu
Ufalme wako utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe
usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Mpaka mkaanza
Ndugu zangu, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tunaoalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Wakristo wa Katoliki ambao wamejiandaa, tafadhali mnaomba mje kukomunika tafadhali. Tuomba tuokoe wakati kwa haraka. Wakristo wa Katoliki naomba kuja kukomunika. Waliojiandaa kwa haraka tafadhali.
Ndio nimeweka simu chaji mzee. Haina tamia.
Maandalizi bora ya dini aliyoyapata binti yetu Akwilina yalimfanya awe imara katika swala la elimu. Akwilina alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Kitongoria, darasa la kwanza mpaka la saba 2004, na mbio za ulimwengu hazikuishia hapo. Mpendwa wetu alijiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Highland iliyopo Iringa 2011 mpaka 2014. Akwilina alijiunga na kidato cha tano na cha sita Embarai Arusha na baadaye Lugalo High School Iringa. Umahiri na uadilifu katika elimu yake ulimfanya Akwilina kujiunga na chuo cha usafirishaji tarehe 30 ya mwezi wa 10 2017, akiisaka shahada ya ugavi na usafirishaji katika chuo cha usafirishaji NIT. Tunawashukuru wanafunzi walioishi na Akwilina ndani ya chuo. Kifo chake. Akwilina alikuwa mzima kabisa na mchangamfu na ni binti mwenye kujiamini. Alitoka chuoni na kuaga wenzake anaelekea Bagamoyo kuandaa sehemu ya kufanyia field siku ya tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Ghafla familia ilipata taarifa kwamba binti yao amepatwa na tatizo, amepigwa risasi akiwa ndani ya basi. Familia ilipofika eneo la tukio ikagundua taa iliyomulika iliyokuwa ikiwaka duniani kwa miaka 22 imezima ghafla na mpendwa wetu Akwilina amefariki dunia. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Shukrani. Shukrani za pekee zimwendee baba na wa familia ya mzee Doba Wiso kwa kumlea Akwilina siku zote za maisha yake. Shukrani za dhati zimwendee pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuwa na familia bega kwa bega katika kipindi chote cha maombolezo. Pia familia inatoa shukrani za dhati kwa mawaziri wa bunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa na viongozi wa vyama mbalimbali kwa kuwa nasi bega kwa bega katika kipindi hiki kizito cha maombolezo. Shukrani zimfikie mama yetu mpendwa Jessica Lichaku, waziri wa elimu, kwa kujitoa kwa udi na uvumba yeye na wizara yake kuibeba swala hili kinaga ubaga. Tunaamini wewe na wanafunzi wote Tanzania nzima mmegubikwa na simanzi kubwa kwa kupigwa risasi kwa binti huyu mdogo asiyekuwa na hatia. Familia inaendelea kukuomba utuombee kwa Rais John Pombe Magufuli ili wale wote wanaohusika kufanya kitendo hiki cha kinyama wapewe adhabu inayostahili ili iwe fundisho kwa wote wenye tabia ya kufanya vitendo hivyo vinavyoligharimu taifa bila kuogopa vyeo vyao wala umaarufu wao na kazi zao, tukijua kwamba Tanzania ni nchi yenye amani. Tunatoa pia shukrani kwa wanafunzi wa chuo cha usafirishaji kwa kuishi na binti yetu vizuri. Pia tunatoa shukrani za pekee kwa chuo cha St. Joseph, waandishi wa habari toka vyombo mbalimbali, ndugu zetu wa haki za binadamu, mabalozi wa nchi mbalimbali zilizotoa salamu za rambirambi, mashehe, mapadri, wachungaji na Watanzania wote na dunia kwa ujumla. Shukrani za pekee Mheshimiwa Baba Padri kwa kutuendeshea ibada ya kumwaga mpendwa wetu. Kukumbukwa kwake. Akwilina atakumbukwa kwa mengi. Akwilina alikuwa mpole, mnyenyekevu, mwadilifu, mtiifu. Lakini mmoja kati ya kitu ambacho Akwilina atakachokumbukwa nacho ndani ya familia ni binti pekee aliyekuwa anaipenda elimu. Zaidi alikuwa anapenda sana kusoma, na hata akipigiwa simu ambazo hazina umuhimu kwake, Akwilina alikuwa anakata na mwisho ulikuwa unamsikia akilalamika, huu sio wakati wa kupokea simu kama hizi, ni wakati wa kuisaka elimu. Tunamaliza kwa kusema taifa halitaendelea kwa kuondokewa kizembe na wasomi kama hawa. Tafadhali serikali ifuatilie kwa makini swala hili. Tunawashukuru waombolezaji wote kwa kuacha shughuli zenu, na Mungu atubariki. Mtuombee wakati wa safari ya kuelekea Rombo mkoani Kilimanjaro. Asanteni.
Asante. Mungu akubariki mwakilishi wa familia. Tutakuwa nasalimiana na viongozi wa dini, lakini pia ni wakati ambao tunakwenda kusikiliza salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi ambao tuko nao mchana wa leo. Nitambue uwepo wa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, amekuja kuomboleza pamoja nasi. Asante na karibu sana. Lakini pia tutambue uwepo wa Red Cross, kama kuna shida yoyote ambayo itatokea, Red Cross watakuwa wanahusika. Mwakilishi wa familia anakabidhi risala kwa viongozi, atakabidhi kwa viongozi meza kuu. Asante, asante. Asante sana. Ni wakati ambao tunakwenda kusikiliza salamu za rambirambi. Nimwite Rais wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa ajili ya salamu za kwanza za rambirambi. Rais wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, tafadhali karibu. Waandishi wa habari, tuache nafasi kidogo.
Kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna
Rais atakuwa anatoa salamu kwa niaba ya wanafunzi wote wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambacho Akwilina alikuwa akisoma. Karibu.
Asante. Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Paul Makonda, Mwenyekiti wa Baraza la Uongozi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, Mheshimiwa Profesa Zakaria Mganilwa, Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, waheshimiwa walimu, ndugu familia ya marehemu, vyombo vya habari, ulinzi na usalama, wanafunzi wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu waombolezaji wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Aidha, kwa majina naitwa Mchinja Usman, ni rais wa serikali ya wanafunzi NIT. Napenda kutambua uwepo wa serikali za wanafunzi zingine TAHLISO wakiwa chini ya mwenyekiti wao ndugu Mnali. Naomba viongozi wa TAHLISO wasimame tafadhali, wawapungia mkono. Awali ya yote, napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, na pia napenda kuwashukuru viongozi wa kiserikali, ndugu jamaa na marafiki kwa kujitoa kwenu, kwa moyo wenu kufika mahala hapa kushiriki nasi katika kumwaga mwenzetu ndugu Akwilina Bafata Akwilini aliyetutoka tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Aidha, sisi kama serikali ya wanafunzi NIT tumepokea taarifa za kuondokewa na mwenzetu kwa huzuni kubwa sana na majonzi yasiyokuwa na namna ya kuelezea. Hivyo, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, ningependa kutoa salamu za rambirambi kwa wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba huu mkubwa. Poleni sana. Ndugu waombolezaji, ndugu Akwilina Bafata alijiunga na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji mnamo tarehe 30 Oktoba 2017 katika fani ya Bachelor Degree of Procurement and Logistics Management. Thamani yake kwetu ni kubwa sana. Sisi kama wanafunzi wa NIT tumepotelewa na mwanadada shupavu sana. Ndugu Akwilina alikuwa mcheshi, alikuwa mpenzi wa watu, hakujua kununa, alikuwa akicheka na kila mmoja. Ama kwa hakika tumeondokewa na mwanadada ambaye kwa kweli hatuwezi kumsahau. Aidha, Mimi kama rais wa serikali ya wanafunzi ningependa kulisii na kuliomba jeshi la polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuwa haki inatendeka juu ya tukio hili lililopelekea kuondoa uhai wa ndugu yetu mpenzi wetu Akwilina Bafata Akwilini. Aidha, hatua kali tunaomba zichukuliwe kwa wale waliohusika na tukio hili. Aidha, nitumie fursa hii tena kutoa salamu za pole kwa familia ya mpendwa wetu, na niwaambie tu kwamba hii pia inatupa fursa ya kujifunza kwamba sisi kama binadamu maisha yetu si ya kudumu, ni ya muda mfupi tu. Hivyo tunawajibika kutenda mema kwa jamii inayotuzunguka, japo tunaamini hatima moja, lakini majira ya kuondoka kwetu ni tofauti. Nihitimishe kwa maneno ya kibibilia kutoka katika kitabu cha Zaburi: nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Poleni sana, asanteni sana. Mungu atuzidishie nguvu katika kipindi hichi kigumu. Amen.
Asante sana Rais. Ni wakati ambao tunasikiza tena salamu kutoka kwa mkuu wa chuo Engineer Professor Zakaria Mganilwa. Tafadhali karibu kwa ajili ya salamu za rambirambi.
Kufika huko pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hofu kuishi.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wafiwa, ndugu waombolezaji wenzangu, napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha hapa kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tukio lililotukusanyisha leo, nafikiri kila mmoja wetu imemgusa, imeigusa familia ya Akwilina, imeigusa familia ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, na tukio hili limetokea wakati ambapo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji wanafunzi walikuwa kwenye mitihani yao ya semesta ya kwanza, na marehemu alikuwa amefanya mitihani miwili kati ya mitihani minne ambayo anatakiwa kuifanya kwa semesta. Niwaombe wanafunzi wenzie, lipokeeni hili, Roho Mtakatifu awatie moyo ili kusudi muweze kumalizia mitihani yenu salama. Familia, tunawapa pole sana. Si rahisi kulipokea hili, lakini tunaamini kwamba kila kinachotokea duniani Mungu amekipanga, basi tukipokee. Naona tuko wengi sana ndugu waombolezaji. Ombi langu kwenu, tuna utaratibu ambao umewekwa, tuwe na subira, halafu makundi kwa makundi wote tutapata nafasi ya kutoa heshima ya mwisho. Tusipopata utaratibu, wenzetu wanasafiri kwenda Moshi, tunaweza tukachukua muda mrefu sana, lakini tukifuata utaratibu ambao umeandaliwa, naamini baada ya muda mfupi kila mmoja ataweza kumwaga mpendwa wetu. Tuwe na uvumilivu na tufuate utaratibu. Baada ya maneno hayo, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo Profesa Nyichomba Bavu aweze sasa kutoa salamu za chuo. Profesa, karibu uongee na wafiwa, uongee na waombolezaji. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako, Mheshimiwa Msauni, Naibu Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Makonda, tuna naibu makatibu wakuu uchukuzi, ujenzi na mawasiliano, Mheshimiwa Sorry. Mheshimiwa Anditie Sore na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Mheshimiwa Dr. Akwilapo, wakuu wote wa serikali, mabibi na mabwana, mimi naungana na wasemaji waliopita pamoja na padri pamoja na rais wa wanafunzi kuwapa rambirambi za karibu sana wafiwa, hasa baba na mama, ndugu zake wa karibu, wanafunzi wenzio, walimu wenzio. Huu ni msiba mkubwa sana, na ni msiba mkubwa sana kwa sababu Akwilina amekwenda akiwa mdogo sana. Tunasema Kiingereza, gone too soon. Akwilina na familia yake nadhani kunamtegemea hivyo, angeweza kulikuwa na upeo mkubwa sana katika maisha yake na nafasi kubwa sana ya yeye kuwa mtaalamu wa aina fulani. Akwilina angeweza kuwa mwalimu akarudi hapa kufundisha. Akwilina angeweza kuwa mwanasiasa akawa hata waziri. Akwilina angeweza kuwa mfanyabiashara. Akwilina angeweza kuwa kila kitu ambacho kinawezekana. Upeo ulikuwa mkubwa, lakini nyota yake imezimika ghafla, na hiyo ndio maana inatuma sana kwa kuwepo hapa, na ndio maana tuko wote hapa. Vile vile huu msiba unakuwa mkubwa sana kwa sababu hasa kwa NIT machungu mengi yanazidi, kwa sababu wiki mbili tatu zilizopita tulikuwa na msiba mwingine, kijana mdogo tu Edgar, mkufunzi pilot ambaye alikuwa mkufunzi wa NIT, ambaye naye alipata accident Zanzibar wiki mbili tatu zilizopita na akafariki kwa ajali ya ndege akiwa nadhani alitaka kuirusha kwenda shauri ya mafunzo. Kwa hiyo huu msiba unakuja kama msumari juu ya kidonda. Imetumiza sana, imetumiza sana. Na kuna wakati tunasema ni sisi tu NIT, lakini kama alivyosema padri, hayo yote tumwachie Mungu, tusikufuru, tumwachie Mungu. Naomba waombolezaji tukubali hilo. Sio wakati wa kunyoshana vidole, kila mtu ataondoka kwa nafasi yake. Kwa hiyo tulikubali hilo, tumwachie Mungu, na mengine atakayoendelea uchunguzi yatatoa ukweli. Kwa hayo machache, ningependa kutoa shukurani kwa serikali kwa kuwa karibu sana na huu msiba. Wamefanya kazi nzuri sana, nilikuwa nafuatilia kwa karibu kama mwenyekiti. Napenda kutoa shukurani zangu kwa mkuu wa chuo na wenzio, management kwa ujumla. Nilikuwa nafuatilia kwa karibu, kwa kuwa karibu sana na familia, kuwa karibu sana na serikali, na ndio maana tunaona vitu vimekwenda kama vilivyopangwa. Napenda kutoa shukurani kwa watu wote walioweza katika namna nyingine moja au namna nyingine katika kuchangia huu msiba. Ni msiba mkubwa, lakini lazima tukubali. Asante sana. Kwa baada ya hapo, ningependa kumkaribisha mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda. Karibu sana, aweze kutuambia anachoweza kutuambia.
You are the living God.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, viongozi mbalimbali akiwepo mwenyekiti aliyemaliza kuongea, mkuu wetu wa chuo, mkuu yetu na kiongozi wetu wa dini, pamoja na familia na waombolezaji wote. Awali ya yote nimwombe Mungu aendelee kuwapa ujasiri, uvumilivu na kuwatia nguvu familia na ndugu zake saba Akwilina waliobaki katika kipindi kigumu wanachokipitia sasa. Sisi kama mkoa kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na yako mambo hatuna uwezo nao wa kuyazuia. Kifo hatuna uwezo wa kukizuia, lakini sababu za kifo tuna uwezo wa kuzuia. Kifo ni mpango wa Mwenyezi Mungu kwa majira yake na wakati wake. Inawezekana kabisa ya kwamba hata serikali, polisi na mtu yoyote yule angetamani watu wote wasingekufa, lakini kinachotuumiza sisi kwamba tunajua hatuna uwezo wa kuzuia kifo, lakini tunaumia ni namna gani mwenzetu Akwilina ameondoka. Hilo ndio linabaki swali la kujiuliza, kwa sababu kila mmoja katikati yetu na umati huu umekusanyika kwa sababu ya namna ya Akwilina alivyoondoka. Angeondoka kwa kifo cha kulala kama wengine, inawezekana tusingekuwa umati mkubwa kiasi hiki, lakini kwa tendo lilompelekea ndugu yetu na mdogo wetu kuondoka ndio linaloacha maswali na hatimaye kutukusanya wengi kwa kiasi kama leo tulivyokusanyika. Nakushukuru Baba Padri kwa maneno mazuri ya kutukumbusha umuhimu wa kuwa wapatanishi na kutupa jukumu la kila mmoja kutimiza wajibu wake ya kuhakikisha anatangaza amani. Lakini ukisoma pia katiba yetu inasema kila raia ni mlinzi wa amani. Kwa hiyo hili ni jukumu la kwetu sote kuhakikisha kwamba tunakaa katika misingi ya kupatana, tunaishi kwa upendo, na waasisi wetu walitufundisha habari ya udugu, lakini zaidi ya yote tunao wajibu wa kuendelea kuilinda amani ndani ya mkoa wetu, lakini hata nje ya mipaka ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mimi binafsi naendelea kumsihi Mungu aendelee kuwapa nguvu na kuwatakia safari njema mnapotoka hapa kuelekea Kilimanjaro. Lakini imani yangu ni kwamba jeshi hili la polisi litatupatia majawabu watakapokamilisha kazi yake. Ombi langu kwenu kubwa, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa wale ambao hatujawahi kusomea mambo wala hatuyajui, tusio wa kwanza kunyosha vidole na kuhukumu kabla sisi hatujahukumiwa. Mimi najua mtoa hukumu wa kweli ni Mungu, na anazo siri zote za kwa nini kwa Akwilina ameondoka tarehe 16. Na sisi sote tukibaki kurushiana maneno tunaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi, badala ya kukaa kama taifa moja, nchi moja na watu wenye udugu bila kujali kabila, dini wala elimu. Naendelea kwa si tuwape nafasi wenye majukumu yao, watimize kazi yao, na hatimaye na sisi tuunganike kama mkoa, kama taifa, kuhakikisha amani inatawala katika mkoa wetu na kwa kila mtu, ndugu na jamaa na rafiki. Pole NIT, pole wanafunzi wote, na zaidi ya yote Mungu aipe nguvu familia ya baba na mama na wadogo zake na dada zake waliobaki katika maisha watakaoendelea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa fursa hii naomba nimwalike waziri wetu Ndalichako, waziri wa elimu, apate kusema yake kwa niaba ya serikali, na kwa sababu yeye ndio waziri mwenye dhamana ya elimu atatupa mengi yanayotokana na mpango mzima kufikia hatua ya kukamilisha kile ambacho Mungu ametupa kwa uhai na nafasi ya kufanya. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali ambao mko hapa, ndugu zangu familia ya Akwilina Akwilini, wanafunzi, uongozi wa NIT, waombolezaji wote kwa ujumla, habari za mchana. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pole za dhati kwa familia ya Akwilina Akwilini kwa kumpoteza binti yao. Naomba niseme tu kwamba serikali imeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa kwa sababu Akwilina amefariki akiwa katika jitihada zake za kujikwamua kupitia elimu. Kama ambavyo ameeleza msemaji wa familia, binti huyu alikuwa ni binti ambaye alikuwa amejipambanua ili kuhakikisha kwamba anatumia vipaji vyote alivyopewa na Mwenyezi Mungu kusoma kwa bidii, na mauti yake amemkuta akiwa anatekeleza majukumu yake ya kielimu, kwa kuwa alikuwa anatoka hapa kwenda Bagamoyo kupeleka barua yake kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Kwa kweli tumesikitika sana, na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameguswa sana na msiba huo pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu. Kwa hiyo tunaungana na familia katika kipindi hiki kigumu cha kumwombea mpendwa wetu Akwilina ili Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Tunapenda kutoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote na Watanzania wote kwa ujumla ambao wameguswa na kifo cha Akwilina Akwilini. Tunaomba sote kwa pamoja tuungane katika kipindi hiki kigumu kuifariji familia na kuiombea kwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kumpumzisha binti yao, lakini pia katika kukabiliana na pengo ambalo Akwilina atakuwa ameliacha katika familia. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa NIT kwa namna ambavyo ameshughulikia msiba huu tangu umejitokeza, lakini nawashukuru kwa dhati serikali ya wanafunzi wa NIT na uongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu kwa ujumla. Hakika mmeonyesha mshikamano mkubwa katika msiba huu, na ningeomba muendelee na upendo na mshikamano huo. Napenda kutumia nafasi hii kuhakikishia familia, waombolezaji na Watanzania wote kwa ujumla kwamba serikali inachukulia swala hili kwa uzito mkubwa sana. Tayari Rais amekwisha viagiza vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kwamba vinafanya uchunguzi na wale waliohusika waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na mimi nitumie nafasi hii kutoa wito kwa vyombo vinavyohusika kuharakisha uchunguzi huo ili wale wote ambao wamehusika basi waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini vile vile tunaamini kwamba uchunguzi huo utasaidia pia katika kudhibiti matukio ya namna hii yasiweze kujitokeza tena katika siku zijayo. Kwa hiyo ningependa tu kumalizia kwa kuomba Tanzania tuendelee kuwa na umoja wetu, kuwa na mshikamano wetu, kupendana kama ilivyo jadi yetu. Na katika siku hii ya leo ambapo tumeungana kumwaga binti yetu Akwilina, ambapo ndio anaanza safari ya kwenda kupumzishwa kwenye nyumba ya milele, naomba sote tuungane kuiombea familia, tuwaombee wale ambao watasafiri, Mwenyezi Mungu awasafirishe salama na waweze kumpumzisha binti yetu katika nyumba ya milele. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe daima. Asanteni.
Asante viongozi wote kwa salamu hizo Za rambirambi. Mungu awabariki sana kwa kulia pamoja nasi familia ya NIT. Wakati naomba nimkaribishe Father Raymond kwa ajili ya kuendelea na ratiba iliyoko mbele yetu kabla hatujaanza rasmi kuaga mwili wa mpendwa wetu Akwilina Akwilini. Karibu Father.
Tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho. Takatifu wote.
Jamani, unajua viongozi hawaoni chochote huko. Tunaokaa. Tunaomba kwenye zulia nyekundu.
Asante. Niombe waandishi wa habari, naomba twende upande ule kule kabisa, twende upande ule kule kabisa, tuweke utaratibu vizuri. Kamati ya mapokezi nisaidieni, wakae nje kabisa ya tent. Waandishi wa habari wakae nje kabisa ya tent, tuweke utaratibu vizuri.
Tujitahidi tusikilize maelekezo tafadhali sana.
Kamati ya mapokezi nisaidie, wakae nje kabisa ya tent.
Waandishi wa habari, naomba wote mkae nje ya tenti.
Ya mwili wa mpendwa wetu na tuta.